Mix, karibu katika habari za biashara na uchumi. Serikali imesema italifanyia kazi lengo la mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Mkurabita na kutaka kuundwa mfumo wa kurasimisha ardhi katika ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa na biashara za wanyonge ili kufikia Watanzania wengi zaidi na kuwaondolea umaskini wa haraka, ambapo kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mahusiano na Uratibu Dr. Mary Nagu wakati alipotembelea ofisi za Mkurabita ili kujua mafanikio na changamoto za mpango huo katika kuwakomboa wanyonge kiuchumi kwa kutumia rasilimali za biashara.
Na badala ya kubakia, bora mmekuwa mpango badala ya kuwa mradi. Mungekuwa mradi leo, labda uhai wenu ungeshaisha sasa, sababu mradi una muda wa kuanza, halafu muda wake ukiisha, basi hata kama kuna jambo zuri mmelifanya haliwi endelevu. Imekuwa vizuri nyie ni mpango, kwa sababu mpango hauna muda kamili, unaweza ukawa endelevu, lakini kama hamna meno hamwezi mkauma basi. Kwa hiyo lazima sasa hilo ambalo mmelisema kuwa mnataka sasa tuwe na mfuko, lakini tuwe na tume ambayo imeundwa kisheria yenye majukumu ya kuona kwamba uchumi wa nchi hii unarasimishwa na unarasimishwa ili sasa tupige hatua. Na kama Watanzania hawawekezi, ndugu zangu, hatuwezi tukaendelea mtu moja moja, wala taifa hili haliwezi kuendelea. Kwa hivyo mimi nashukuru sana nimesogea kwenu. Tutahakikisha mitaji mfu inakuwa hai, na naomba waandishi wa habari walisikie hili kwa kurasimishwa, lakini na ile ambayo iko hai inatumika ipasavyo kuchangia ukuaji wa uchumi wetu wa mtu moja moja na wa taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, mratibu wa taifa Mkurabita Bi Sarafia Mgembe amesema pamoja na mafanikio aliyopata toka mwaka Novemba 2004, mpango huo umekabiliwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na kutofikia Watanzania wengi na kutokana na ufinyu wa bajeti ambayo imekuwa chini ya asilimia 60 na kufanya kazi yao kuwa ngumu, na kumtaka Waziri Nagu awasaidie waweze kufikia malengo kwa kupata fedha za kutosha ili kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Ikawa bilioni 5.17, lakini hapa sasa kukawa na mabadiliko makubwa tukapata bilioni 3.8, yani asilimia 74 ya kile ambacho kimepangwa kipatikane. 2013 na 14 bajeti ilikuwa bilioni 6.2, tukapata bilioni 3.5 ambayo ni asilimia 57, na 2014 na 15 ambayo ndio tuko sasa bajeti ni bilioni 6.2, tumeshapata bilioni 1.7 ambayo ni asilimia 27.6. Kwa nini tunasema haya? Tunasema haya kwako Mheshimiwa Waziri ili uweze kujua hali halisi ya fedha, namna zinavyopokelewa, namna zinavyopatikana, zinavyotumika, ili pengine kwa nafasi yako unaweza ukasaidia kuona nini kinaweza kufanyika kufanya hizi shughuli ziende vizuri. Na
Mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amevitaka vyuo mbalimbali hapa nchini kuandaa vyema wanafunzi wanaohitimu katika vyuo hivyo na wawe na uwezo wa kujiajiri sambamba na uwezo wa kumudu matakwa ya waajiri. Dr. Mengi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa mtaji na zawadi kwa washindi wa kwanza wa mwaka huu katika shindano la kutwiti kupitia twiti yake kwa kutoa wazo la kubuni biashara.
Kwa hivyo kuna matatizo mawili hapa. Kwanza, tatizo la kwanza ni kwamba vyuo vingi haviandae wanafunzi kujiajiri. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kubadilisha mfumo wa vyuo mbalimbali na shule mbalimbali ili kijana akitoka pale ajisikie ameandaliwa kujiajiri na sio kuajiriwa.
Kwa Upande mwingine, Dkt. Mengi ameitaka serikali kulitumia rasilimali za taifa kuwanufaisha Watanzania haswa katika kushirikisha vijana katika matumizi ya rasilimali za taifa.
Ama wawezeshe kutafutia njia ambazo wataweza kutumia rasilimali za taifa kama njia moja ya kujiajiri, na mnafahamu kuna nyingi, lakini lazima ifike mahali tuseme rasilimali za taifa kama maliasili for example, tafute njia ya kutumia ili tupunguze ile pengo kati ya utajiri wa nchi na utajiri wa watu binafsi, labda ambao kwa kweli ni sio wala utajiri, ni umaskini.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu, na kwa sasa nikurudishe kwake Peter Ogola.